Wanajiamini kwa 100% kwamba leo wanakwenda kugawa kipigo. Wanasema michezo hii ya ligi ya mabingwa hii ndio michezo ya kubwa, hii ndio michezo ya ngazi ya Simba Sports Club. Je, hayo yana ukweli wowote ndani yake? Hapa niko na shabiki wa Simba, nguli kindakindaki. Bwana kaka, mambo vipi?
Mambo salama kabisa.
Mchezo wa leo unauonaje?
Mchezo wa leo tumeingia kwenye wakati wetu. Tumeingia kwenye mashindano yetu. Yaani Simba hii ndio sehemu yetu ambayo tupo. Umeona? Kuna matokeo mazuri. Timu yangu naiamini. Kocha mgeni kaja, atakuwa jukwani, wao watakuwa wanaangalia. Lakini yote kwa yote tuna pointi tatu tunazichukua hapa.
Okay, tumeona confidence hii nataka kujua imetoka wapi, na wakati tumeona mechi zilizopita hapa mbili tu za mwisho hizi, mmekuwa mkitupiana maneno wenyewe kwa wenyewe na mkilaumu timu yenu kwenye ngazi ya uongozi, wachezaji na hata pia kocha tumeona amepata kufurushwa. Nini hasa kinakupa confidence ya kusema leo tunaondoka na pointi zote tatu?
Unajua kuna baadhi ya watu waamini kwamba mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kufungwa na kutoa draw. Matokeo ya kufungwa yapo. Sasa kuna baadhi ya wapenzi rafiki wanaamini kwamba timu inaweza kufungwa. Zinafungwa timu kubwa sana Ulaya. Umeona eh? Ni matokeo ya kawaida ya mpira. Kwa hiyo ndio maana unaona wale watu wanaojua mpira wapo hapa uwanjani. Imefungwa timu yao wapo, itatoa draw wapo, imeshinda tupo. Umeona? Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza nataka niwaambie wapenzi na mashabiki wa Simba kwamba wakubaliane na matokeo yote ambayo tunayapata. Mbona kwenye mashindano makubwa tumecheza vizuri. Tumecheza na Al Ahly hapa eh. Tumetoa draw 2-2, tukatoa draw 1-1. Wydad watoa kwa mbinde sana. Umeona kwa mashindano kama haya. Kwa hiyo kufungwa na Yanga goli 5 isiyofanya kwamba ndio tumepoteza matumaini ya kuchukua ubingwa, hapana. Tunaingia kwenye nafasi yetu ya kabingwa Afrika, na ndio mashindano yetu. Umeona jana mtu kachapika goli 3. Kwa sababu mwaka jana alicheza shirikisho, mashindano ambayo walioshindwa, yaani anasema mashindano ya Ruza. Sasa mashindano ya Champions League ndio tunamwambia ndio mashindano yako hivyo, kwamba unapoingia kwa mashindano ujipange. Ukienda kufunguka nje ya uwanja kwa kuheshimu mashabiki wa timu pinzani lazima wakuchape.
Okay, kwa hiyo unataka kusema kwamba Yanga Champions League sio sehemu yake, bali sehemu yake ni kombe la shirikisho.
Yanga sehemu yake ni sehemu ya kombe la shirikisho, ndio maana walifanya vizuri. Tuliwaambia toka mapema, unapoingia Champions League lazima una heshima. Unaingia na timu ambazo zote ziko vizuri. Umeona jana Yanga kabisa mpira kuangalia vizuri nani ball possession yao, walikuwa vizuri, wanafunguka wanacheza mpira wao kawaida, unaona taifa. Lakini sasa je, unacheza na timu gani? Mashindano ni gani? Mashindano haya watu wanataka matokeo. Hawaangalii wanataka kucheza vipi. Yeye kocha kaenda kafunguka kuiheshimu ile timu kapigwa goli 3. Wale jamaa walikuwa wanacheza mpira mchezo wa kawaida tu. Wanaona tu wanacheza pasi ndogo 1 2 2, wakipiga counter attack waenda kuscore wanapata goli. Sasa Yanga wenyewe walifunguka. Na tatizo ni kwamba kutokujua mashindano ya Champions League yalivyo. Hapa kuna timu kubwa, hamna timu ya kitoto. Unapoingia uwanjani, heshimu ile timu pinzani, utapata matokeo.
Okay kaka, nikushukuru basi kwa mchango wako. Nasema niwatakie kila laheri wana Runyasi.
Wenyewe wapenzi wa Simba si kama kawaida yetu. Hapa sina pointi 3 Lunyasi, hasa hawatusumbui. Ingawa tayari sasa wamepata mapokezi yao na watu wao na wajua wao, lakini sisi hasa watu hawatusumbui. Tunawapiga goli nyingi, watu nyumbani wakajipange upya.
Basi kwa kila
Pamoja sana.